Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunawashukuru sana watu wote wa huduma ya Vuka na Yesu Kristo ulimwengu mzima na wanadamu wote ambao mnaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Leo tuko Arusha na tumekutana na mtumishi wa Mungu Prophet Emmanuel yuko hapa Arusha na ni memba wa watu ambao wamefanya kazi juu ya huduma ya Vuka na Yesu Kristo Ministry. Na leo tumeungana kwenye maombi ya siku tano, kwa ajili ya kuombea maisha yako, kwa ajili ya kuombea kazi zako, familia yako na chochote kile kilichokufunga kitakwenda kukatika. Sasa na mpendwa mtoto wa Mungu, nataka nikueleze tu maajabu ya Mungu yalivyo. Huu mlima Duruti ni mlima mkubwa sana na ni mlima ambao watu wengi wanakuja kuomba, maelfu manabii, wazungu, Waarabu, watu mbalimbali wanakuja mahali hapa kuomba. Na sisi leo tumetoka Dar es Salaam tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba. Niko na mtoto wangu wa kiroho Cosmas yuko nyuma ya kamera hiyo, lakini nikiwa pia na mtumishi wa Mungu Prophet Emmanuel ambaye ni watu ambao wenye maono makubwa hapa Arusha kwa ajili ya huduma ya Vuka na Yesu Kristo. Wewe ulipo Arusha, mtumishi wa Mungu Prophet Emmanuel atakusaidia usiku na mchana. Sasa hebu tazama tu jinsi Mungu alivyoweza kuumba ili ni ziwa. Umeniambia hili ni ziwa, Ziwa Duruti linaitwa Ziwa Duruti.
Ziwa Duruti.
Huku chini, hebu sogea mtu wa kamera. Huku chini kuna watu ambapo wanaomba huku chini.
Huku chini kuna mapango.
Kuna mapango. Watu wanakaa,
Kuna pango la mitume na manabii.
Ndio, kuna mapango ya mitume na manabii ambapo watu wanaombea kule chini.
Na manabii Watu wamefunga siku 30, siku 60, siku 100, wako humo chini. Wanatafuta uso wa Mungu. Na Mungu amedumu kuwajibu usiku na mchana.
Yes. Ndio.
Hakuna aliyekuja hapa akabaki alivyo.
Hakuna aliyekuja hapa akabaki jinsi alivyo.
Alivyo.
Okay.
Kwa mujibu wa Mathayo 17:1, Biblia inasema Yesu akapanda mlimani, akapanda na Petro na Yohana na Yakobo, akatokewa na memba wawili, akiwa Musa na Eliya.
Ndio. Yes.
Biblia inasema Yesu akabadilika sura mbele ya wale watumishi watano. Na sisi tuko hapa kwa sababu ya kutaka mabadiliko.
Siku tano.
Siku tano za mabadiliko yetu kama watumishi.
Siku tano za mabadiliko na mabadiliko yako wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Na wewe unayetutazama, kwa mamlaka aliyotupa Yesu, hesabu na saini ya kwamba kuanzia hapa klipu hii ni ya kwako, sio ya mtu mwingine, sio ya mtu mwingine, sio ya mtu mwingine.
Yes. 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 Yes.
Hebu imagine tuna manyumba yetu, tuna wake zetu na familia zetu, lakini tuko hapa kwa sababu sio yetu.
Ndio.
Kwa mujibu wa Isaya 58 mstari wa 5, saumu niliochagua ni hii, kwenda kufunga na kufungua vifungo vya watu waliofungwa, watu walioteswa na nguvu za giza, mapepo na majini.
Ndio. Ndio. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Yes.
Wewe uliyeteswa na kansa, HIV, magonjwa ya tumbo, ya kizazi, uliyeteswa na wachawi, iwe ni jini Makata, Sharifu, Maimuna, popote ulipo, tunaituma nguvu ya kimungu inayosafiri.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukapone, ukapone kwa jina la Yesu Kristo, ukapone kwa damu ya Yesu Kristo, ukapone kwa damu ya Yesu Kristo, ukapone kwa damu ya Yesu Kristo, ukapone kwa jina la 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 Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Nguvu hii inasafiri kuliko nguvu ya kichawi. Pokea muujiza wako, pokea kuwekwa huru, pokea kukumbatiwa na Yesu, pokea kulipiwa madeni, pokea ufahamu mpya, pokea neema mpya, pokea roho ya kinabii, pokea mimba ya kinabii, pokea mimba ya kinabii, pokea macho ya kinabii, pokea ufunuo mpya kwa jina la Yesu.
Leo upo huru, leo upo huru, leo upo huru, hautaonewa, hautakosa tena watoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hiyo roho ikuache huru, ikuache huru. Pokea mimba ya kiroho, pokea mimba ya toba, pokea mimba ya neema, pokea kuvuka na Yesu, pokea kuvuka na Yesu, pokea kuvuka na Yesu, pokea kuvuka na Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Na nikuahidi tu ya kwamba
Yes,
ni kweli, ni hakika.
yes, yes,
Mtumishi wa Mungu George nimemfahamu yapata sasa zaidi ya miezi 5 tangu mwezi wa 4 mpaka leo.
yes, yes, yes,
Mimi mwenyewe nimebarikiwa kuwa na yeye, kwa sababu Biblia inasema nabii humtii nabii, roho ya manabii huheshimiana.
yes, yes.
Nilipogundua ni nabii tangu tarehe siku moja tu, siku moja tu, amekuwa baraka kwangu, amekuwa faida kwangu, amekuwa nuru kwangu.
Jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Nimevuka na Yesu pamoja na yeye, na mpaka nimekubali kuungana na yeye kwa siku chache.
Oh Jesus, na utavuka. Yes, yes,
Nimekubali kuwa sehemu ya kiungo cha Yavuka na Yesu.
yes.
Ngoja nikuambie, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Huu ni mwaka 22 natumika kwa Yesu.
Yes.
Kama mimi nimemkubali, kama mimi nimemwamini, wewe ni nani? Alichonacho sio cha kwangu, ni cha kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea leo, pokea leo, pokea leo, iwe shwari kuu kwako.
Mungu akutunze, Mungu akutetee.
Yes, yes.
Shukuru sana watu wa Mungu, tupo katika mlima wa maombi hapa Duluti Arusha, siku 5 za kufunguliwa. Karibu Jumapili inayokuja, tutateremka ya siku ya Ijumaa na Jumamosi tutakuwa tumepumzika. Jumapili karibu kwenye hema la Vuka na Yesu Kristo. Karibu kwenye hema la Vuka na Yesu Kristo Tabata Chang'ombe. Ni bure kabisa. Wai mapema uchukue siti yako nzuri pale mbele, utahudumia na Roho Mtakatifu na utapokea unabii wako. Mungu akubariki sana na Mungu akutetee. Asante sana Pastor Emmanuel. Asante sana Nabii. Mungu akubariki. Mbeza tukiwa sisi ni wageni leo, basi na tutapoanza kuwa na maombi tutaanza kuwa tunakushirikisha neno lako nabii. Mungu akubariki, asante na kwa heri.